Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dar es Salaam imekwama kuendelea na usikilizwaji wa kesi iliyofunguliwa na wabunge wa viti maalum 19 akiwemo Halima Mdee kutokana na jaji kutokuwepo. Kesi hiyo nambari 36 ya mwaka 2022 ya kupinga uamuzi wa kuvuliwa wanachama kwa wabunge hao imeahirishwa hadi hapo Mei 18 na 19 ya mwaka 2023, ambapo leo iliitishwa kwa ajili ya kusikilizwa. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa mbele ya Jaji Cyprian Mkeha. Hata hivyo, kupitia ofisi ya msajili imepanga kuendelea na kesi hiyo hadi hapo Mei 18 na 19, ambapo leo Mdee na wenzake walipanga kumhoji maswali ya dodoso mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema Ruth Mollel. Mdee na wenzake walifungua kesi hiyo ili kuiomba mahakama ifanye mapitio dhidi ya mchakato uliotumika kuwavua wanachama wa Chadema, wakidai haukuwa halali kwa madai hawakupewa nafasi ya kusikilizwa na ulikuwa na upendeleo. Mawakili wa Mdee na wenzake 18 wakiongozwa na wakili Pilinga Panya walipanga kuanza kumhoji maswali ya Mollel juu ya hati kiapo kinzani walichowasilisha mahakamani hapo kujibu malalamiko ya wateja wao yanayodai walifukuzwa Chadema kinyume cha sheria. Ni baada ya mawakili hao kumaliza kumhoji maswali hayo, mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini wa Chadema Profesa Azaveli Lwaitama. Mbali na Profesa Lwaitama na Mollel, mawakili wa Mdee na wenzake waliomba kuwahoji wajumbe wengine wa bodi ya wadhamini ya Chadema akiwemo Mary Joachim, Francis Mush, Maulida Anacom na Ahmed Rashid Amisi. Katika kesi hiyo, mbali na Mdee, wabunge wengine waliofungua kesi hiyo ni pamoja na Nusrat Hanje, Hawa Mwaifunga, Grace Tendega, Costech Lwamlaza, Agnesta Lambati, Jessica Kishoa, Sofia Mwakagenda, Esther Matiko na Esther Bulaya. Kwa pamoja walifukuzwa Chadema kwa madai ya usaliti kufuatia hatua yao ya kukubali kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum kinyume na msimamo wa chama hicho. Kesi hiyo ilifunguliwa baada ya Baraza Kuu la Chadema mnamo Mei ya mwaka 2022 kutupilia mbali rufaa za wabunge hao kupinga kuvuliwa wanachama. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi ikiwemo za kimahakama.